Kikao cha kazi cha sensa mkoa, nao wakuu wa wilaya, wakurugenzi, naye katibu tawala mkoa hapa, tunao waratibu wa sensa wa kila wilaya. Kwa pamoja tumekuja kupokea taarifa ya zoezi zima la sensa lilivyoenda, lakini pia kuongea mafanikio ambayo yamepatikana katika zoezi hili la sensa. Na kama mnavyojua, siku 7 zilizokuwa zimetolewa mwisho wake ulikuwa jana. Na niseme tu kwa mkoa wa Dar es Salaam zoezi limeenda vizuri sana. Zoezi la sensa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam limeenda vizuri. Niwashukuru sana wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam kwa mwitikio mkubwa walioonyesha. Niwashukuru makarani wa sensa, niwashukuru wenye viti wa mitaa, watendaji wa kila ngazi, wakurugenzi na wenye viti wa kamati za sensa za wilaya ambao ni wakuu wa wilaya, katibu tawala wa mkoa, kwa uratibu mzuri wa zoezi la sensa. Nishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kuhakikisha makarani wetu wa sensa wanatimiza majukumu yao vizuri. Kwa hiyo kimsingi Dar es Salaam zoezi limekwenda vizuri. Na kwa takwimu tulizozipata kuamkia asubuhi ya leo na ambao tumewasilishiwa hapa ni kwamba kwa taarifa ambazo tayari zimeshatumwa tuko asilimia 94.3. Lakini naambiwa kwamba makarani wapo ambao hawajatuma taarifa hizo, na naamini wakituma zoezi hili tutakuwa tumekamilisha kwa asilimia 100. Hata hivyo, pamoja na zoezi hili kwenda vizuri, kuna mambo ya msingi ambayo nayatumia kuwaeleza wananchi, watendaji, kwamba kamishna wa sensa ameeleza kwamba kuna siku zimeongezwa zikiwemo pia za anwani za makazi. Kwa umuhimu wa zoezi hili na kwa namna lilivyoenda na tunafikia ukingoni, ni kwamba makarani wetu muda wote hawajaondoka katika maeneo, wapo kwa ajili ya kutoa huduma kuwafikia wananchi wote. Kwa hiyo kwa muda huu ulioongezwa, ningewaomba wananchi wafanye mambo mawili ambao hawajahesabiwa. Moja, yani kama kuna kaya au mwananchi hajahesabiwa, afanye mambo mawili. Moja, afike kwenye ofisi ya serikali ya mtaa, na akifika pale amuone mwenyekiti wa mtaa, lakini mwenyekiti wa mtaa ana kamati yake, ili mradi amefika ofisi ya serikali ya mtaa aseme mimi na kaya yangu hatujahesabiwa, lakini aache na namba yake ya simu. Makarani wa sensa haraka iwezekanavyo watakwenda kuhesabu hiyo kaya. La pili, tuna namba ambayo ni toll free, hazina malipo, tumeziandaa kwa muda huu. Utapiga sema mimi niko Mabwepande sijahesabiwa, niko Kigamboni, niko Mbagala, niko Ubungo, niko Temeke, si wapi. Tumieni namba hizi ambazo kuanzia saa 10 leo jioni zitaanza kutumika.
Kwa mfano Ilala, namba hiyo hapo ya simu unapiga bure kuanzia saa 10. Mimi sijahesabiwa, naomba mje mnihesabu, namba hiyo. Wilaya ya Kinondoni, namba hiyo hapo, wataitumia hii, na tutaziweka kwenye mitandao ya kijamii kuona kwamba zinajulikana kuanzia sasa. Baada ya kuongea na waandishi wa habari, kila wilaya watajua namba yao, unapiga bila gharama yoyote, kwamba mimi jamani, na kaya yangu sijahesabiwa, niko sehemu fulani. Hapo zikishapatikana hizo taarifa, tumeshajiunga, kuna mtu anayeratibu hizo call zote, wanaziatendi na kwenda kuhakikisha kila mtu anahesabiwa. Kwa hiyo kila wilaya ina namba yake kwa ajili ya kuhakikisha watu wetu wanahesabiwa. La tatu, makarani, tumefanya jitihada makarani wote mahali ambapo kunatakiwa kuongeza nguvu, muda wote, masaa, wakati wote tunawahamisha mahali fulani tutakapoendelea kupata mwitikio huu kwamba kuna watu wengine ambao hawana kazi na kuna watu tunawapeleka huko katika mkoa wetu. Kwa hiyo sisi tuko tayari, makarani wako tayari na huduma hiyo itafanyika. Kwa hiyo tutumie muda huu ambao umeongezwa kuhakikisha kwamba tunapata haki yetu ya kuhesabiwa. Nirudie tena, kwa umuhimu wa mkoa wa Dar es Salaam, ningewaomba wananchi muhesabiwe. Mkoa huu kwa takwimu zilizopo sasa ndo mkoa ambao asilimia 10 mpaka 13 ya Watanzania wote, asilimia hiyo ipo mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi uongozi wa mkoa wa Dar es Salaam tunalifanya zoezi hili kwa umakini. Hatutaki kudanganya wala kuharakia kwamba tumekamilisha. Hatuna hilo. Tunataka kutoa takwimu nzuri za uhakika. Kwa sababu kwa mfano ukiongelea mkoa wa Songwe ni nusu ya wakazi wa wilaya ya Kinondoni. Njombe ni nusu ya wakazi wa Ilala. Kwa hiyo sisi hapa wilaya moja inaweza kabeba mikoa mitatu ya bara. Kwa hiyo usije ukasema Dar es Salaam wako asilimia hii, mikoa mingine imemaliza. Ndio. Wamemaliza ndio, kwa sababu Ilala inaweza kuwa ni mikoa minne ya Tanzania bara. Na sisi tulisema toka mwanzo lazima tutoe takwimu za uhakika kwa sababu ya unyeti wa mkoa wa Dar es Salaam. Na sisi tunamshukuru kamishna wa sensa Mama Anna Makinda na timu yake kwa kuongeza hizi siku ili tutoke na takwimu safi. Umuhimu wake. Sisi hatuko katika mashindano. Dar es Salaam hii apartment moja unakuta kuna wakazi 1000 sawa na kata 10 za mkoa fulani. Yani apartment tunaambiwa hapa ni Palm Village. Watu wanaokaa Palm Village ni sawa na wakazi wa kata 10 wa mkoa fulani. Kwa hiyo lazima zoezi hili tulifanye vizuri. Alafu hapa watu wako bize sana. Tunawavizia, tunahangaika, lakini tunataka kulisema. Lakini mimi nirudie tena kuwashukuru kwa takwimu hizi za mkoa wa Dar es Salaam. Mimi nasema ni ushindi katika zoezi la sensa.